Ndugu wanahabari, mimi ninaitwa Josephat Kagirwa ambaye mimi ni mkuu wa kitengo cha mambo ya mawasiliano na mahusiano cha Air Tanzania. Leo tuko hapa, tuko ndani ya ndege na tuko angani. Tuko katika ndege ambayo ni mpya, hii aina ya Airbus 220 ambayo ndio ndege ya kwanza kuingia ya aina ya Airbus na ambayo Mheshimiwa Rais alizindua kama wiki moja hivi iliyopita. Na tunapenda kuwaambia Watanzania kwamba hii ndege ndio imeanza safari. Imeanza safari za hapa ndani na itakuwa inakwenda Mwanza, itakuwa inakwenda Kilimanjaro, itakuwa inakwenda Mbeya, inakwenda Zanzibar na miji mingine ambayo tutaweza kuanza safari nyingine nje ya nchi. Na tunapenda kuwakaribisha Watanzania kwamba waje waone ndege ambayo ni ndege nzuri na ni ndege ambayo kwa kweli iko vizuri, na nafikiri mmeongea na abiria wetu, mmeona wanavyofurahia hii ndege, na ni ndege ambayo ina uwezo mkubwa sana. Ni ndege ambayo inaweza kwenda kwa haraka, lakini ni ndege ambayo inaweza kubeba pia hata mizigo, na ni ndege ambayo kwa kweli ukiwa humu ndani huwezi kufikiri kwamba uko ndani ya ndege. Tunapenda kuwakaribisha Watanzania, tunasema kwamba bei zetu ni nafuu na watu wakiruka na sisi wataweza kufurahia hata safari zao wanapokwenda. Na tunapenda kumshukuru pia Mheshimiwa Rais kwa kufikiria na kuweza kutuletea ndege kama hizi Watanzania. Hizi ndege ni kwa ajili ya Watanzania, na tunachokiomba ni Watanzania kuweza kumuunga mkono rais, lakini na kuliunga mkono pia shirika ili hizi ndege ziendelee kufanya kazi vizuri, na zimekuja kwa ajili ya kuchangia uchumi wa nchi na kuweza kuharakisha ule uchumi wa nchi, kuwezesha uwekezaji, utalii katika nchi, ili watu waweze kusafiri kwa urahisi zaidi. Na mnaona kwamba serikali yetu inajitahidi kuhakikisha kwamba miundombinu inakuwepo, reli inatengenezwa, ndege zinakuwepo, na pia viashiria vingine vya kufanya uchumi uweze kuwa mkubwa na vinaendelea kutengenezwa. Kwa hiyo tunawakaribisha Watanzania waweze kuja kuruka na sisi, na shirika letu na kampuni yetu sasa hivi ni salama. Ndege hizi ni salama kama mnavyoona. Unaweza kuona hata kufungua, kwa mfano ukitaka kufungua hapa, kuweka mzigo panafikika kiurahisi. Unaona, sio kwamba yuko juu sana. Ni ndege ambazo zimetengenezwa katika umahiri ambao ni mzuri, ni mzuri mno. Ninapenda kuwakaribisha kila mmoja, na ninyi wanahabari mmeona wenyewe. Na mmeona kwamba humu ndege kwa kweli ni kama tuko kwenye hoteli fulani hivi namna ambavyo imetengenezwa. Kwa kweli mimi napenda kuwakaribisha na ninashukuru sana serikali yetu inavyoendelea kutia nguvu katika kufufua kampuni hii. Tulivyojipanga tulipokuwa tunafufua hii kampuni ni kwamba awamu ya kwanza ilikuwa ni kwamba kuwezesha viwanja vingi Tanzania viweze kufikika. Kwa hiyo awamu ya kwanza zilipokuja zile ndege ndogo za watu 76, tulianza kufungua njia nyingi ambazo tulikuwa tumeziacha. Kwa mfano sasa hivi Tanzania tunakwenda viwanja, tunakwenda Zanzibar, tunakwenda Kilimanjaro, tunakwenda Mwanza, tunakwenda Bukoba, tunakwenda Kigoma, Tabora, Dodoma, Songea, Mbeya na Mtwara. Kwa hiyo unaweza kuona tulianza na awamu hiyo ya kwanza kwa kufungua. Kadiri tulivyokuwa tukiendelea kupata ndege, tumeendelea kufungua viwanja vingine. Lakini si hivyo tu. Kwa sasa hivi baada ya kwamba tumeimarisha zile njia zote tulizozifungua, kwa sasa hivi pia tumeongeza ile miruko. Kwa mfano kama Mwanza tunaruka mara 3 kwa siku. Kuna ndege mbili zinaondoka asubuhi na nyingine jioni. Dodoma tunaruka kila siku. Kigoma tunaruka kila siku. Mbeya tunaruka kila siku. Unaweza Tabora tunaruka karibia mara 5 kwa wiki. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba tumeongeza hata miruko katika ndege, na hiyo tumeimarisha ni kuhakikisha kwamba Watanzania wengi waweze kutoka viwanja vingine kwenda mahala pengine. Lakini si hivyo tu, katika awamu ya pili sasa tumefungua viwanja vya nje. Kwa mfano tumeanza kwenda Bujumbura, tumeanza kwenda Entebbe, na hivi karibuni kufikia kwenye Februari kwa tarehe 22 hivi tutaanza kuruka kwenda Lusaka na kwenda Harare, Zimbabwe. Kwa hiyo na baada ya muda kidogo tu tutaanza kwenda tena, tutaenda India, tutakwenda Johannesburg, tutakwenda Guangzhou China, tutakwenda Bangkok Thailand. Kwa hiyo katika kipindi cha miezi 6 katika mwaka huu tutakwenda viwanja vingi sana vya nje. Na ni kwa sababu gani? Sasa hivi tumepata vifaa, tunazo ndege ambazo zina uwezo mkubwa wa kwenda. Kwa mfano ndege hii tuliomo ina uwezo wa kwenda kuanzia masaa 6.5 mpaka masaa 8. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba uwezo ni mkubwa sana. Na ile ndege yetu tena Dreamliner inakwenda masaa mpaka 17 18. Kwa hiyo tutakuwa na uwezo wa kwenda masaa mengi. Ukiangalia kutoka hapa kwenda Johannesburg, kwa mfano Dar es Salaam Johannesburg ni muda wa mwendo wa masaa 3. Bado yako ndani. Kwenda India muda wa masaa 6. Kwenda Guangzhou ni muda wa masaa 11. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba Tutaendelea kuboresha zaidi na watu wasio na wasiwasi. Tupo tumejipanga vizuri kwa ajili ya kuweka huduma ya anga ya usafiri wa anga katika kiwango cha juu sana, katika kiwango cha usalama, kiwango ambacho mtu akitembea anajisikia kwamba yuko ana raha katika ndege na pia kupata huduma nzuri kwenye ndege. Na ninyi pia mmeona huduma ambazo tunazitoa humu ndani ya ndege. Mambo mengi yamekuwa kwenye matayarisho. Yamekuwa kwenye matayarisho. Dreamliner ilipofika lazima mfanye matayarisho. Sasa sababu nyingi, mambo mengi, kwa mfano kama India tumeshafikia kwenye asilimia 98 katika matayarisho yote. Kwa hivi karibuni tutawaambia ni lini tunaanza kwenda. Na China tumefikia kwenye asilimia karibia 90 katika matayarisho. Kwa hiyo hivi karibuni tutawaambia, ndio maana nimekasema kwamba kwenye kipindi hiki cha miezi 3 mpaka 6 tutafungua njia nyingi kama ambavyo tunaanza kwenda Zimbabwe na Zambia. Kwa hiyo hivi karibuni tutawaambia kwamba ni lini tunakwenda